Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, karibu sana kwenye mfululizo wa podcast zetu za Ncha Kali Podcast. Mimi naitwa Rajab Msami, ndiye naikuendeshea podcast hizi za Ncha Kali, na naendelea kukukumbusha kama sio kukusisitiza ya kuwa unaweza kufuatilia podcast zetu ambazo tumekwisha kuzifanya kupitia katika platforms mbalimbali ikiwemo Google Podcast, lakini pia kupitia channel yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la ADPlus Swahili. ADPlus Swahili, zipo podcast nyingi sana ambazo tumefanya na wageni mbalimbali, wengi wao wakiwa ni mashekh. Unaweza kwenda kuzifuatilia, kuna mengi sana ya kujifunza. Lakini ni ada yetu mara zote huwa tunakuwa na mgeni kwenye podcast zetu katika Ncha Kali Podcast. Leo pia vivyo hivyo tunaye Sheikh ambaye ni mgeni, na kwa bahati nzuri mgeni wetu leo anatokea nchini Kenya, Mombasa, na si mwingine ni Sheikh Mustafa Nurain Hussein. Yeye ndiye ambaye leo tutakuwa naye katika Ncha Kali Podcast. Sheikh Mustafa, karibu sana sana kwenye Ncha Kali Podcast. Tunafahamu ni mara ya kwanza kabisa unakuwa nasi katika podcast hii ya Ncha Kali. Tumie fursa hii kukukaribisha, lakini nikupe fursa wewe sasa uweze kuwasalimu wanaotusikiliza na kututazama au wafuatiliaji wa Ncha Kali Podcast, uweze kuwasalimu, lakini pia ujitambulishe wewe mwenyewe kwa majina, wafahamu majina yako, alafu kuanzia hapo nadhani mazungumzo yetu yataanza. Karibu sana Sheikh.
Shukran, shukran, jazakallahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Kwa majina naitwa Sheikh Mustafa Nurain Hussein kutokea nchi ya Kenya, kwenye kaunti ya Mombasa.
Naam.
Kule ni imamu wa Masjid Azhar ambao labda kwa umaarufu zaidi msikiti wa Dr.
Mashallah.
Islam ambaye anaongoza, anafanya durusi na halaqat, na niko pale kwa muda mrefu.
Anafanya durusu.
Nilikuwa kabla miaka 9 7, baadaye nikapata fursa ya kwenda kusoma kituo kikuu cha Kiislamu nchini Madina, kisha pia nimerudi tena, hii ni awamu ya pili, niko tena pale kama imam wa Masjid Al-Azhar maeneo ya Guraya.
Mashallah. Mashallah. Sheikh Mustafa, hapa hapa nikupe fursa. Tuko katika Ncha Kali Podcast. Nilitangulia kusema kueleza watazamaji na wasikilizaji wa podcast yetu kwa mara zote huwa tunakuwa na wageni na tunakuwa na mada ambazo tunazizungumza. Nikupe fursa utueleze leo katika podcast yetu tutazungumza kuhusiana na nini?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Katika mambo ambayo nimependa leo kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha Waislamu ni jambo muhimu ambalo linafungamana na maisha ya mwanadamu, hata hususan sio Muislam bali wanadamu wote, lakini kwa ujumla, lakini Muislamu ndio tunamweka kipaumbele kwa sababu yeye ndiye anafaa aongoze katika tabia mzuri na mambo mazuri.
Naam. Kwa ujumla. Naam.
Jambo hili nalo ni athar at-tayyib, mtu kuacha athari mzuri na athari njema katika maisha yake, sawa akiwa bado yuko hai au akiwa ameondoka katika huu ulimwengu.
Mashallah, Shekhe, ni miongoni mwa anwani nzuri kabisa kuwahi kufanyika katika Ncha Kali Podcast. Tangulia kusema podcast hii tumefanya mazungumzo na mashekhe wengi sana, na mashallah mada nzuri nyingi zimezungumzwa. Hii leo naweza kuiweka miongoni mwa mada nzuri sana kuwahi kuzungumzwa katika Ncha Kali Podcast. Na kwa kulisema hili basi tutilie mkazo kwa wewe ambaye unatufuatilia, iwe ni kwa kututazama au kutusikiliza, utufuatilie kwa umakini mkubwa sana. Umeweza kumsikia Sheikh Mustafa anasema atazungumza au tutazungumza leo kuhusiana na swala zima la kuacha athari njema, lakini akapigia mstari kwamba iwe upo hai au umekwisha kuondoka katika mgongo huu wa dunia. Na Sheikh, Mada hii kama nilivyosema ni miongoni mwa mada nzuri sana kufanyika katika podcast yetu ya Ncha Kali Podcast. Kwa nini uliona tukumbushane katika eneo hili? Kipi hasa? Kwa nini hii mada?
Kwa kweli hakika masiku ya mwanadamu katika huu ulimwengu ni kurasa ya historia ya maisha yake anayoandika, na hakuna kitu kizuri mwanadamu ambacho atakiacha baada ya kuondoka kwake, au katika lile kurasa atakaloliacha kama habari njema za watu watakaokuja baada ya kuondoka yeye, wakiwa watazisoma na kuzielewa ile habari yake au ile athari mzuri ambayo kwamba ameiacha, kwa sababu mwanadamu mara nyingi hupenda kusifiwa kwa mazuri, na katika mazuri si wakati uko hai, hata akiwa ameondoka, ile athari njema ikibakia huwa yamfaa yeye kwa kizazi chake na yeye mwenyewe huko alipo.
Na ameacha.
Katika Uislamu sisi tunaambiwa kwamba kuna mazuri ambayo kwamba huyu mtu hatamfikia. Mbali na kuwa athari ile atakayoiacha itakuwa ina manufaa mengi kwa wale ambao kwamba waliokuwa nyuma yake, sawa iwe ni watoto wake au ni jirani zake au ndugu zake, bali saa nyingine huweza ikawa ni athari ameiacha inafaa jamii mzima kwa ujumla.
Na kwa ujumla.
Kwa hivyo jambo hili lina umuhimu sana Muislamu kuweza kulifahamu na kulifanyia kazi, ili yeye kabla hajaondoka hakikishe ni jambo gani au athari gani ameiacha kwa sababu ya manufaa kama hayo katika huu ulimwengu.
Na sasa kwa kwanza kabisa shekhe, tukijaribu kuitazama sasa, tukifanya hiki ambacho tunakizungumza, tukijaribu kukitazama katika jamii zetu, katika watu wanaotuzunguka, katika hili kundi, kwa sababu umesema hili jambo la kuacha athari njema linatakiwa liwe kwa ujumla kwa binadamu yoyote, sio kwa Muislamu tu, lakini kwa Muislamu yeye itakuwa hasa kwa sababu yeye ndo anatakiwa awe mfano wa tabia njema, kwa hiyo kwake ndo itakuwa hasa.
Naam, ndio. Fahamu kabisa. Naam.
Tuangalie katika muktadha wa jamii, lakini pia kwa kundi hili la Muislamu katika jamii zetu, maisha kwa zama tulizonazo yamegubikwa na mambo mengi mengi sana ambayo kiasili yanatutoa kwenye ile njia sahihi, na kiasili automatically namna mifumo yetu ya maisha sasa hivi, vitu kama umagharibi, vitu kama utandawazi, vitu kama hivi vinatutoa sana katika uhalisia.
Ndio.
Kwa sababu mfano mdogo naweza nikakupa, kama leo tukichukua tu labda hizi social media platforms hizi, tukisema uangalie content nyingi, ujumbe zinaoutoa ni ujumbe ambao kidogo unakwenda kinyume sana na mafundisho yetu.
Naam. Ndio.
Zipo jumbe ambazo zinatunufaisha moja kwa moja, lakini tukisema tugawe kwa asilimia nyingi content zinazowekwa si nzuri katika asilimia nyingi.
Ndio.
Tukiangalia jamii ilivyo sasa hivi, hili swala zima la kuacha athari njema, kwa uzoefu wako umetueleza wewe ni imamu, bila shaka ni dai ambao una experience kubwa kama ambavyo ulitangulia kujitambulisha. Kwa experience yako unaona hili jambo la binadamu kwa ujumla wake kuacha athari njema liko katika hali gani? Hali ikoje katika jamii zetu kwenye hili jambo?
Naam. Kwa kweli mtu akiangalia katika hizi hali tunazoishi leo
Naam.
na zile athari ambazo kwamba ziko kama ulivyotaja baadhi yake social media na mambo mengine ambayo kwamba tuishi nayo katika mitaa, katika majumba, hili linatakiwa limpe mara nyingi changamoto mwanadamu au mzazi au baba, ili aweze kuzingatia kwa haya yanayoendelea, yeye atakuwa ameacha kitu gani au atakuwa ameacha athari gani kwake yeye na watoto wake.
Naam. Naam. Naam.
Sasa miongoni ambao kwamba yamechangia hii athari mbaya kama ulivyosema, kwa sababu pengine mtu hakusimama katika mafunzo halisi ya kuwalea watoto au kuwapatia maadili mazuri, kwa sababu tukisema kwamba ile athari mzuri inatakiwa ipatikane kwa watu wote wa kijamii, basi hili kubwa sana linakuja katika upande wa malezi kwa wazazi.
Sawa.
Mshanifahamu? Sasa Sisi kama Waislamu tunafundishwa tuwe mstari wa kwanza katika kuwafundisha watoto wetu na kuwalea watoto wetu popote pale watakapokwenda, iwe ile athari itakaokuwa au watakaoacha iwe ni athari mzuri. Sasa mtoto ambaye kwamba labda umemlea kwa maadili mazuri na ukamlea kwamba huyu atakiwa mtoto awe atakuwa na manufaa katika jamii, mtoto kama huyu lazima ile athari yake itakuwa yaonekana nje akikutana na watu, hata katika mitandao. Hawezi kuingia katika mitandao akafanya vitu ambao kwamba havimo katika maadili, wala hawezi kutumia kama ni social media kufanya vitu au kuonesha mambo ambayo kwamba yanamtoa katika yale maadili mazuri. Sasa jambo hili kubwa litarudi pale pale kwamba athari hii itapatikana pale ambapo watu hawatosimama kuwalea watoto na kuwasimamia vizuri katika majukumu yao. Na kwetu sisi tuweza kusema kuna pande mbili. Mtoto unaweza ukamsomesha katika upande wa dini, unaweza ukamsomesha upande wa dunia. Na athari mzuri sisi Uislamu wetu umetufundisha kwamba nyingi inapatikana katika upande wa dini pindi unapomlea mtoto.
Naam.
Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, matendo yake hukatika isipokuwa mambo matatu.
Salam. Mqata amalu.
Kataja sadaqatun jariya au sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladun salih yad'u lahu. Katika ile elimu ambayo kwamba labda atamfundisha mtoto wake kwamba sasa hii itakuwa imekusanya mawili, huyo mtoto atakuwa elimu mwanzo imemfaa yeye, atakuwa mtoto mzuri, alafu sasa elimu yenyewe itakuwa ni yenye kufaa jamii. Sasa katika upande wa dunia vile vile haimaanishi kwamba mtoto hakusoma upande wa dini, yale masomo ya dunia atakayoyasoma iwe italeta athari mbaya, bal hapa kunatakiwa zaidi alelewe upande wa akhlaq, wa tabia, awe kama atakuwa ni engineer, kama atakuwa ni daktari, kama yote atakavyokuwa, lakini afahamu kwamba yeye ni mmoja katika jamii na chochote anachofaa kuchangia katika jamii yake iwe ni jambo zuri, manufaa yale yawe yatakuwa ni yenye kuenea kwa watu wote.
Sawa sawa. Umegusia swala zima la malezi. Miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa changamoto sana Sheikh, kwa zama tulizo nazo pia ni malezi, kwa sababu tunaona jamii zetu, tunaona kumekuwa na kuibuka kwa tamaduni ambazo kimsingi zinakwenda kinyume kabisa na tamaduni zetu kama Waislamu. Na tunapozungumza swala la kuacha athari njema, ni miongoni mwake ni kuzingatia vitu kama hivi, kwa sababu kama tamaduni hizi tutazipokea na kuziacha ziingie na ziathiri maisha yetu kama Waislamu au tuziishi, zinaweza zikatupelekea katika hali ambayo tukajikuta hili swala la kuacha athari njema kwetu sisi na kwa vizazi vyetu ikawa ni balaa. Tutarudi hapa katika malezi. Tutarudi hapa katika malezi ili tuweze kuyazungumza vizuri, kwa sababu bila shaka ndio eneo la msingi sana ambalo kama litatekelezwa inavyostahili, basi hiki tunachokizungumza kitakuwa kina manufaa makubwa.
Naam.
Yani athari itakuwa inaachwa, athari njema bila shaka yoyote, bila kutumia nguvu yoyote, kwa sababu kila anayekuwa atakuwa ameanza kuandaliwa toka mwanzo, toka anapokuwa chini.
Mwanzo
Podcast yetu inatazamwa na kusikilizwa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na mwanzo kabisa wakati tunaitambulisha mada yetu tulisema kwamba swala zima la kuacha athari njema ni swala la binadamu kama binadamu, awe Muislamu au asiwe Muislamu.
kabisa ndio.
Pengine kwa mtu ambaye anaweza akawa si Muislamu na anatutazama, anaweza akajiuliza, athari njema tunaizungumza, athari njema ni ipi? Ni nini athari njema?
Athari njema katika ufahamu mzuri ni kile kitu ambacho kwamba utakiacha, kitu kile kiwe kitawafaa wale watakaokuwa nyuma baada yako. Katika mifano mizuri ambayo kwamba tutaweza kuipigia ni kujenga vituo, mfano vituo vya kheri.
Naam.
Wewe ni mtu katika wale ambao kwamba watachangia kusaidia wale ambao kwamba wanahitaji, kujenga vituo vya kusaidia upande wa elimu, kusaidia vituo vya upande wa afya, kusaidia yale mambo ambayo kwamba wanadamu wanahitaji kama ya msingi.
Naam.
Hili katika zile athari ambazo kwamba ni njema mtu ataviacha, kwa sababu wale watakaokuja baada yako watakuwa wananufaika nazo.
Njema. Navyo.
Ewa, sasa itakuwa ni jambo zuri au jambo jema ambalo kwamba umeliweka kwa sababu ya manufaa ya jamii. Kama wewe labda hukufanikiwa kuacha hivyo vitu, hukuwahi kujenga sehemu za kusaidia watu, lakini umewalea watoto na ukawasomesha watoto ambao kwamba watoto hawa baada ya kuondoka kwako ikawa ni watoto wanatoa huduma kwa jamii, kama ni kufundisha watoto maadili mazuri, kufundisha watu, au kama pia ni kutoa huduma hizo hizo za afya, lakini ni mtu ana huruma, anawasaidia wale ambao kwamba pia wasiojiweza.
Naam.
Sasa hizi zote zinaingia katika athari njema ambao kwamba ni mambo anayoyahitajia mwanadamu yoyote, huduma hospitali, huduma ya elimu na huduma zinginezo, wale ambao kwamba ni wanyonge. Kwa hivyo jambo hili huwa halitakiwi kufanywa na mtu ambaye kwamba labda ni Muislamu peke yake, bali linatakiwa kufanywa na mtu yoyote. Kubwa zaidi ni kwamba yule mtoto au katika athari mzuri kwamba umlee mtoto ambaye kwamba atakuwa katika mazingira baada ya hapo hatakuwa ni sababu ya kuudhi mtu yoyote au kuleta maafa yoyote katika eneo ambao kwamba yeye anaishi au yupo. Kwa sababu leo vile vile katika zile athari mbaya zilizoko kwamba watu walizembea katika kulea watoto wao, walizembea katika kuwatunza. Mitaani watu wamekosa furaha, watu wamekosa zile movement zao, harakati za kimaisha, watu wana hofu kwa sababu vijana wamekuwa wezi, vijana wanapora. Sasa kwa uchache unatakiwa at least umlee mtoto wako vizuri, ili yule mtoto asiwe ni mwenye kumuudhi mtu yoyote pale, kwa sababu ile athari akikumbuka yule mtoto kwa yale anayoyafanya, utakumbuka wewe mzazi wako, mzazi wake. Kwa hivyo haya ni mojawapo au katika yale mambo kwamba mtu atakiwa ayaache katika athari mzuri, ni mambo kama haya ambao kwamba mara nyingi manufaa yake yanataka yawe yananufaisha jamii, kwa sababu kuna amal ni sampuli mbili, mambo ambayo kwamba mtu atafanya mwanadamu, kuna yale ambayo kwamba atakufaa wewe binafsi, haya ni yako, lakini kuna yale ambayo kwamba atakuwa yanakufaa wewe na jamii.
Anufaishi jamii. Naam.
Haya katika dini yetu sisi au Uislamu unasema kwamba hili ni bora zaidi kwa sababu manufaa yake yamekwenda kuwa mbali na yamefika mbali. Sasa haya ndiyo yanayotakiwa, na ndio kaona katika dini yetu mara nyingi mambo ambayo kwamba mengi yanayohimizwa ni yale ambayo kwamba yatakuwa manufaa yake ni yenye kuenea.
Kuendelea
Mtume sallallahu alaihi wasallam sema katika hadithi kwamba ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum linnas, yule mtu ambaye kwamba anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba atakuwa ana manufaa zaidi kwa watu.
zaidi kwa watu.
Wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala akhihi au ala akhika almuslim, matendo mazuri ni ile furaha utakomtia ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba dini zenyewe zinahimiza, si ya Kiislamu peke yake, bila shaka na dini zingine zote zinahimiza watu wawe watakuwa ni wenye kushiriki katika mambo ambayo yatakuwa yana manufaa zaidi kwa jamii kuliko manufaa ya mtu binafsi.
Mmoja hapo kwenye kuinufaisha zaidi jamii kuliko mtu binafsi. Miongoni mwa tabia ambazo sasa hivi tukisema tutaje tabia za jamii zetu, yani kwa ujumla jamii ikitajwa kama jamii, tukaambiwa tutaje tabia za jamii, miongoni mwa kirusi kibaya au tabia mbaya zaidi ambayo imekuwa kwa kasi katika jamii zetu sasa hivi, tuko katika zama za ubinafsi, selfishness.
Ndio
Yani wengi katika watu hatutazami watu wengine, hatutazami jamii yetu. Kila mtu anajitazama yeye na watu wake.
nafsi yake.
Akizidi sana kutoka kwenye nafsi yake, maana yake itakuwa either yeye na watoto wake, atafunga mlango hapo, yeye mkewe, watoto, atafunga. Akisogea labda sana aende kwa ndugu wa karibu, lakini ubinafsi, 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 ubinafsi ndio ambao umetawala.
Karibu
Yani watu, kila mtu anajitazama ajinufaishe kwanza yeye, na mara nyingi hii tabia ikisha kuingia humalizi, kwa sababu kutosheka, kukinai kunakuwa ni kudogo, na tabia hii inapanda.
sawa.
Athari za hii tabia ya ubinafsi katika jamii zetu imeleta madhara makubwa sana, kwa sababu athari hii inakwenda mpaka katika ngazi za viongozi. Tutakuja kuangalia swala zima la kuacha athari njema kwa viongozi ambao wanaitumikia sasa hii jamii ambayo inatakiwa inufaike. Tutakuja kuangalia eneo hilo. Kwa sasa hivi tuangalie swala zima la ubinafsi kwa jamii hizi ambazo tunazo sasa hivi, ambazo dhana za ubinafsi ndio misimamo yao, ndio vitu ambavyo vimeshibika katika nyoyo zao.
Tunafanyaje ili kuhakikisha tunakwenda katika kuzijenga au kulingania zaidi ziwe zitoke kwenye ubinafsi ziende katika kunufaisha jamii pana, kunufaisha wengine, ili hii athari njema tunaizungumza iwe ni yenye kuachwa kwa jamii?
Bila shaka maneno mazuri zaidi sisi tuitakidi kwamba ni mali mafunzo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aliyotupatia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ta'ala kabisa. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume atuambia sisi katika hadithi kwamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mmoja wenu hatoamini mpaka awe atakuwa ni mwenye kumpendelea ndugu yake Muislamu kile anachokipendelea nafsi yake. Kwa hivyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni msingi mkubwa juu ya watu kuzingatia suala la kwamba yale manufaa na mambo ya kijamii au mambo ambayo kwamba yeye anayapenda kuyamiliki na kunufaika nayo, basi awe mambo haya atayasongeza mbele zaidi na kwa kiasi kikubwa.
Alaihi wasallam.
Na uzuri wake ni kwamba jambo lolote zuri unalolifanya na ukampendelea naye ndugu yako Muislamu, basi jambo lile athari yake mzuri kwamba kwanza hurudi kwako wewe faida yake.
Na
Japo watu wengi hawafahamu, ewa, ni kwamba jambo zuri unalolifanya kwamba katika athari kubwa na ya haraka kwanza inarudi kwako wewe binafsi.
hawalijui hili.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kuwafanyia watu ihsani, yani unapomfanyia wema Mwenyezi Mungu, inna wallahu yuhibbul muhsinin au inna Allaha yuhibbul muhsinin, anawapenda wenye kufanyia ihsani. Na katika kuwapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba huwabarikia na kuwafungulia zaidi na zaidi kuliko vile wewe ulivyofanya.
Walivyofanya.
Ndio katika hadithi nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ni hadithi al-Qudsi, awambia kwamba mwanadamu, anfiq unfiq alaik, toa mimi nitakupa zaidi. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba Mwenyezi Mungu kila siku huwateremsha malaika wawili, kazi yao hawa huwaambia wale wenye kutoa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, yule mwenye kutoa basi mpe zaidi.
Alaihi wasallam.
Ewa, bila shaka haya ni mafundisho makubwa kwamba wewe kila unapozidi kutoa na kusongeza mbele yale manufaa na ukawasaidia wengi na ukawanufaisha wengi, faida yake kubwa inarudi kwako.
Zaidi na inakurudia kwako
Na kwa maana hii ni kwamba pindi unapoziwia ni kwamba wewe mwenyewe binafsi unajiziwia mambo ya kheri, unajifungia mambo ya kheri yasikufikie. Japo wewe umeona kwamba umeyaziwia yale yako yasitoke, lakini ni kinyume, kwa maana kuna mengi ambayo kwamba wewe umeyafunga yasikupate, usiyapate kwa sababu ya ule ubinafsi tu uliouweka katika nafsi yako.
ili ujinufaishe, lakini ni kinyume.
Kwa hivyo watu takiwa wafahamu kwamba asione kwamba yeye anapomnyima mtu amemnyima, bali amejinyima nafsi yake.
Na yeye. Sawa sawa. Nilizungumza kuhusiana na swala zima la uongozi. Miongoni mwa watu ambao wanahudumia jamii kwa upana ni viongozi. Yaani viongozi, mtu akishakuwa kiongozi maanake ana kundi kubwa analoliongoza.
Bila shaka
Na katika maeneo ambayo pia yamekuwa changamoto sasa hivi kwa viongozi, vitu kama uadilifu, vitu kama ufisadi na mambo kama hayo ya, yote ni vitu ambavyo jamii inavipokea kutoka kwa viongozi.
kwa
Kinyume chake, kama viongozi hawa watakuwa wamelikusudia zaidi hili tunalolizungumza, au watakuwa wamelitazamia hili katika kuishi uongozi wao, kuacha athari njema, maana yake ni kwamba manufaa makubwa yatakuwa kwa wao, lakini pia kwa jamii wanayoihudumia. Swala hili la viongozi kuacha athari njema kwa maana ya kuwa waadilifu na kufanya mambo ambayo yatainufaisha zaidi jamii wanayoiongoza. Wakati nazungumzia ubinafsi, niligusia viongozi. Viongozi wengi pia wamekuwa wanapambika na hii sifa ya ubinafsi kwa zama tulizokuwa nazo, kwa maana wanajinufaisha kwanza wao zaidi, alafu kama ukifanya mgawanyo wa kupima kwa asilimia kile ambacho kwa sababu wako pale kwa ajili ya kuihudumia zaidi jamii, lakini ukifanya mgawanyo wa asilimia imekuwa ni kinyume chake.
jamii, ndiyo kabisa
Utakuta kingi anajihudumia zaidi yeye na watu wake, alafu kidogo ndio kinaenda kwa jamii.
wana.
Ukilinganisha hili na hiki ambacho nakizungumza, una lipi la kuzungumza? Iwe ni kama pia ni nasaha kwa viongozi ambao watatazama Ncha Kali Podcast, lakini pia iwe ni nasaha kwa yoyote ambaye anafikiria kuja kuwa kiongozi hapo baadaye.
Bila shaka mwenye kuchukua uongozi kama ulivyosema kwamba kilichomweka pale au lengo haswa ni yeye kusaidia jamii, na kiongozi bora ni yule ambaye kwamba anajali jamii yake kuliko hata nafsi yake. Ndio ukaona katika historia yetu sisi Waislamu tuna kiongozi ambaye kwamba anaitwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu.
Naam.
Huyu ni kiongozi alikuwa yeye amefikia katika kiwango cha uadilifu, leo anaweza kulala nje katika sehemu ya mti tu chini ya kivuli, aliweka mkeka wake akalala pale mpaka ule aliyetumwa kutoka kwa mfalme kuja kwa Umar, ambao kwamba huu ndio kiongozi wa Kiislamu, sehemu aliyomkuta hakuamini kwa kiongozi ameweza vipi kulala hapa nje, na kwa sababu anaona viongozi kule wamewekewa ulinzi na aiwa.
Kama huyu kweli kiongozi. Naam.
Sasa kwamba huyu bwana alichokifanya ni kwamba hakama faadala fanama, yani alihukumu akafanya uadilifu, ndio akaweza kufikia kiwango cha paka kulala nje. Manake hana hofu kudhurika na raia wake, kwa sababu ametekeleza lile jukumu lake mbele ya watu wake ambao kwamba yeye ameongoza.
Haofii kudhurika.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi atuambia kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ikiwa mtu hatojali labda katika huu ulimwengu yeye kuitumikia nafsi yake, kuitumikia familia yake peke yake, au kufanya kwamba madaraka aliyoyachukua ni yake binafsi, lakini kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio njia kipekee ambayo kwamba labda yeye kiongozi anafaa afikirie, kwa sababu pengine hapa ana watu wakubwa anawajua, ana njia nyingi za kuweza kukwepa yale majukumu na hakuna mtu yote za kumuuliza. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho kuna hisabu, kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kusimamishwa na kwenda yeye kuulizwa juu ya ule uongozi aliopewa, aliutumikia vipi na aliufanya kwa njia gani. Sasa haya ndiyo makubwa ambayo atakiwa azingatie, hususan mtu ambaye kwamba ni kiongozi, kwamba yeye jukumu lake pale ni kuwatumikia jamii, na pengine huweza ikawa hawezi kuwafikisha katika yale yote wanayotaka, kwa sababu mara nyingi nafasi alionayo japo ni kubwa, lakini watu walioko chini yake huwa ni wengi. Lakini kikubwa ni kwamba ajitahidi kiongozi kuwahudumikia jamii kwa kadri ya nafasi ambayo kwamba anaweza.
Ama
Na hili bila shaka litaonekana. Leo wangapi katika viongozi, maraisi, mawaziri, tunataja vizuri kwa sababu ya kazi zao. Tunaona wakisimama katika bunge wanatetea haki za wanyonge, na wakisimama mbele za watu anakwenda mbio kwa jasho na kila njia namna gani.
zinaonekana. Naam.
Ndio leo ukaona kwamba kuna viongozi katika hata rais ya nchi hii ya Tanzania, kuna viongozi wanasifika vizuri kwa sababu ya kazi zao. Kila mmoja leo akiwasikia ana furaha na anawapenda kwa sababu ya zile kazi walizozifanya, kwa sababu hawa watu walijua maana ya uongozi ni nini. Kwa hivyo muhimu kiongozi ajue kazi yake na jukumu lake. Akifahamu hili halitompa shida, na vile vile ajue kwamba uongozi sio furaha, uongozi ni majukumu. Uongozi ni majukumu, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuulizwa juu ya lile ambalo kwamba alipewa nafasi ile kuitumikia jamii yake, kama hakuitekeleza kisawasawa kabisa.
Ni majukumu kama kiongozi.
Naam,
Mwanzo nilizungumza hapa Sheikh Mustafa kuwa tunazungumza kuhusiana na swala zima la kuacha athari njema. Miongoni mwa nukta za msingi sana ambazo zikisimamiwa na zikifanyiwa kazi inavyostahili, basi jamii ita enjoy sana matunda ya swala zima la athari njema. Yaani jamii itanufaika zaidi, kwa sababu swala la watu kutenda wema, watu kuwa na tabia njema, watu kujali kunufaisha wengine litakuwa ndilo jambo ambalo limezingatiwa zaidi. Ni swala zima la tarbia, malezi.
ndio kabisa,
Malezi uligusia kidogo la tukaingia katika maeneo mengine, lakini nimekurudisha tena katika malezi kwa sababu nikiangalia athari za tabia njema, msingi wake mkubwa sana unatoka kwenye malezi, unatoka chini. Kama wazazi, kama hawa wanaolea, kama walezi wenyewe, kwa sababu uzuri saikolojia ya malezi, mtoto anapokuwa mdogo anajifunza zaidi kwa kuona kuliko kusikia.
sana kabisa,
Yani kama mzazi atakuwa ni mwenye kusema tu fanya hivi, fanya hivi, Lakini mtoto haoni, kidogo ujifunzaji wake utakuwa sio mzuri.
Bila shaka.
Kama baba unatekeleza ibada, unaswali swala tano, mtoto anakuona unavyotekeleza, anaona mama, anaona kaka, anaona mjomba, waliomzunguka wote anaona wanafanya vile, uwepesi wa yeye kupokea kile utakuwa ni mkubwa sana. Kinyume chake ni vivyo hivyo, kama anachokiona kitakuwa ni kiovu, basi halikadhalika itakuwa vile vile. Katika jamii tulizonazo tumezungumza hapa kwamba watu wengi sana si wanaojali kuinufaisha jamii zaidi, kwa maana hata watoto wanaokuwa, maana yake kama anaona amelelewa katika utoto wake na wazazi wake, labda kwa kipindi chote cha kutoka anazaliwa mpaka anafikia umri wa bale, katika hichi kipindi chote hajaona jitihada zozote za wazazi wake katika kufanya lolote linaloinufaisha jamii.
Wazazi wake. Ndio.
Kwa tafsiri fupi au kwa uelewa wa kawaida kabisa kwamba mtoto huyu eneo hilo kwake halitokuwa na kipaumbele, kwa sababu amekuwa katika makuzi ambayo hajaona siku hata moja baba yake
Sawa. Akilifanya hilo jambo
hata lile dogo kabisa la msingi, yani hata lile la kutoa jiwe njiani hajawahi kuliona.
kuondosha kabisa
Maana yake hapa nataka nasaha zako na uzungumze na wazazi na walezi kulitilia maanani hili kwamba hichi tunachokizungumza kuacha athari njema katika muktadha mpana wake wa kuifanya jamii ikanufaika zaidi, anatakiwa wakati mwingine akifanye kwa kumuonyesha mtoto wake kwa vitendo ili aweze kujua, aweze kulifahamu hili.
vitendo.
Karibu sana Shekhe, ili uweze kuzungumza. Tumie fursa hii ya Ncha Kali Podcast kuweza kuzungumza na wazazi na walezi wa zama hizi tulizo nazo.
Bila shaka matendo yanaonyesha uhalisia wa mtu kuliko hata maneno yake, kwa sababu mtu aweza kuwa yuwazungumza lakini kawa yale matendo yako kinyume, lakini na watu wanaathirika zaidi na vitendo vyako hata kuliko mazungumzo yako. Na hili kwa mzazi ndio latakiwa zaidi katika kulea watoto wake.
Na.
Ndipo ukaona kwamba swala umetaja masala ya ibada, mfano mtoto. Uislamu sisi umetuambia kwamba mtoto akianza kufika miaka 5, 7 aanze kuamrishwa kuswali. Baba unatoka unakwenda naye msikitini, japo pale pale mama awe na hiyo movement au harakati ya kuona mtoto wake amuone kwamba yeye yuwaswali.
Msikitini na.
Ndio kesho hata baada ya kuwa wewe ukimwambia amka uswali, atajua kwamba hili kitu mimi mamangu yafanya au babangu yafanya.
Fanya baba yangu yafanya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muru auladakum bisalati hum abna'u sab'in, yani kuanzia mtoto kwa umri wa miaka 7 mtoto anatakiwa afundishwe swala kubwa la ibada.
Naam. Naam.
Na huu ni mfano mmoja ambao kwamba labda Uislamu umetufundisha. Lakini jambo lingine mfano kama hili la jambo la kutoa, kama useme mfano siku moja pia faa mzazi amwambie bwana shika hii, anakwenda anafanya shopping hii, tunaenda kumpelekea shangazi yako, tunamsaidia shangazi yako, alafu siku nyingine ami yako, hivyo yani hawa kidogo watu ambao kwamba hawana nafasi mzuri.
Naam.
Sasa hili tayari likijengeka kwa yule mtoto, akiinukia na yeye siku nyingine atakuwa yuwafanya bila kuambiwa.
Atatu.
Kwa hivyo ni kwamba mzazi atakiwa ayaoneshe yale mazuri au zile athari nzuri ambazo anataka kuzifanya kwa atakazione kwa mtoto wake, vile vile azifanye kwa vitendo, mtoto aone kabla yeye kufa kwake. Maana siwe atakuwa atafika wakati atatoa amri tu, wewe fanya hivi, mtoto atatoka labda akienda atafanya vingine. Ndio katika athari moja ambayo iliyokuja ni kwamba kuna mtoto mmoja, mzazi mmoja alikuwa na mtoto wake nyumbani. Sasa katika ile nyumba anayoishi, nyumba aliyojenga, amejenga nyumba kubwa kando, alafu akajenga rumu nyingine kando.
Naam.
Sasa ile rumu ikawa amemweka baba yake huyu mzazi, amemweka baba yake mzazi haswa, amemweka kule, na kuna vyombo vyake haswa ambao kwamba yuwa vitu amemtengea vyakula kama kikombe cha chai, bakuli na visahani.
Amemtengea.
Sasa ikawa yule mtoto wake yuwamtuma kumpelekea yule babu yake kile chakula, saa nyingine anampelekea maji, alafu vile vyombo vinabakia kule kule, baadaye kama anahitaji tena vinachukuliwa vile, yani hahusishwi yeye na baba yake na mama yake wako hii nyumba nyingine.
Babu yake. Mm. Unaona? Mm.
Sasa siku moja yule mtoto alipokaa, mtoto amekaa katika meza ya homework anafanya kazi zake za shule, akachukua kalamu anaanza kuchora.
Mm.
Alichora nyumba. Yule mtoto alichora nyumba kubwa mzuri, akaipamba, akaitia kala. Baadaye kwa upandeni akachora kijumba kingine kidogo.
Mm. Akachora. Mm.
Sasa ule mzazi, kawaida mzazi anafuatilia homework anazofanya mtoto, kama kuna marekebisho labda amsaidie, lakini alipokwenda akaona mtoto amefanya kazi nyingine hapa mzuri, akampongeza, lakini akashangazwa na ule mchoro au ile ramani aliyoitoa, ile plani ya ile nyumba.
Naam. Mm. Mm.
Akamuuliza, nimeona hii nyumba mzuri hapa, utamweka nani?
Mm.
Akasema hapa nitaishi mimi
Na wanangu.
na wanangu na mke wangu.
Mm.
Alafu akamwambia mbona kuna nyingine? Akamwambia hapa nitakuweka wewe,
Mm.
kwa sababu wewe umemweka nani? Babu kule.
Babu kulu. Mm.
Ule mzazi ndio hapo mwanzo alianza kufunguka na akili na kufahamu kwamba kweli alikuwa anafanya kitu ambacho sicho na kibaya, na amempa mtoto wake mafunzo mabaya.
Mm. Ambacho sisi. Mm. Bila kumwambia kwa mdomo, bila kumpitisha kwenye darasa.
Kumwambia kabisa, aiwa,
Ni darasa la vitendo tu limeweza kumwonya.
la vitendo peke yake limeweza kumfahamisha yule mtoto kwamba hivi ndivyo inavyofaa. Kwa hivyo hii ni suluka au ni tabia ambayo kwamba mtoto ataichukua kwa mzazi kwa vitendo ambao kwamba labda wewe utavifanya au utamuonesha mbele yako.
Mm. Mm.
Sasa hii ndio athari ambayo Muislamu atakiwa au mwanadamu atakiwa aijue katika maisha, katika ulezi wake. Anatakiwa mara nyingi aoneshe vitendo vyake vizuri zaidi kuliko hata ule uzungumzaji, kwa sababu kawaida mwanadamu kuonekana wewe unachozungumza na unachokifanya ni tofauti, ni vigumu sana kukufuata na kupenda kukuiga katika jambo kama hilo.
Sawa sawa. Sheikh Mustafa, tunapozungumzia swala zima la kuacha athari njema, mwanzo ulitolea mfano hapa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi yake ya anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake na yanabaki mambo matatu. Msingi wa hadithi ile na hiki tunachokizungumza, watu wengi swala hili la kuacha manufaa, kufanyia manufaa, kuinufaisha jamii, wengi hawalitazami kama hazina.
Ndio
Hazina kwa maana ya kwamba ni hazina itakayowafaa hata baada ya wao kuondoka.
baada yake kuondoka.
Hili ni eneo ambalo pengine watu wamekosa kutazama swala la kuacha athari njema kwa jicho hilo, na ndio sababu pia watu wamekuwa na ufinyu wa kufanya mambo ya kuinufaisha jamii, kwa sababu hawatazami kama mambo ambayo yatawafaa, pamoja na kwamba wao wakiwa hawapo.
Wow.
Nikupe fursa uwapitishe watu katika eneo hili ili waweze kuona umuhimu wa kuacha athari njema ambayo itakuwa ni hazina kwao hata katika nyakati ambazo wao watakuwa hawapo tena katika mgongo wa ulimwengu.
Kwa kweli mwanadamu leo atazingatia umri wake na umri wa watu wa kawaida sisi, ataona kwamba umri ni mfupi sana hapa duniani, na matendo yake vyovyote atakavyoyafanya yeye yatakuwa ni machache sana kuliko ule umri ambao kwamba yeye ataishi zaidi baada ya kuondoka katika dunia.
Naam.
Leo ni wangapi ambao kwamba wamekufa, sisi hatukuwakuta, tumesikia historia yao, na mpaka leo umri miaka inasonga bado ulimwengu upo unaendelea, lakini wao wamekufa kitambo.
Naam.
Kwa hivyo wameishi karne na karne. Aliyokufa mapema wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sasa hivi atakuwa ameishi miaka 1445, miaka mingi sana, ambapo kwamba yeye kwa uhai wake, lakini huko alipo tayari ni muda mrefu ameuishi.
Wa alayhi wasallam. Mm.
Sasa matendo aliyoyafanya wakati ule kwa uhai wake, tuseme amefikia mpaka miaka 100, lakini athari mzuri ni kwamba leo utafanya jambo zuri baada ya kwamba wewe umekufa, ile jambo la likaendelea, itakuwa wewe miaka yote ulimwengu kuanzia utakapokufa mpaka ulimwengu utakapokwisha, ile manufaa na ile athari mzuri au zile thawabu zitakuwa zikuendelea.
Mm. Likaendelea. Umepata.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya kutuhimiza zaidi kwamba idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea.
Illa min thalath.
Na hii hapa ndio inaingia mambo mengi ya kijamii, mambo ya kujenga mahospitali, kujenga vyuo vya kufundisha watoto, kufukua visima maji, Kuweka sehemu za mayatima, wale watu ambao kwamba wanataka usaidizi ambao kwamba hawana wasimamizi, au vile vile kuweka hazina au mambo ambayo kwamba itakuwa inaendesha dini na mafunzo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Visima.
Kisha jambo la pili, au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kunufaika, mtu asome yeye mwenyewe kisha elimu ile afundishe.
Naam.
Bila shaka elimu ile itakuwa ni yenye kumfaa wa kila watu wanaposoma ile elimu, au yeye mwenyewe yake na yule aliyemfundisha, ile yake aliyoifundisha kwanza itakuwa inaendelea mpaka kiyama kisimame, na yule ambaye kwamba amemfundisha kila anapofundisha thawabu inaendelea.
Mfano. Itabaki. Itakuwa ni eneo
Au waladun salihin yad'u lahu. Sasa hapo ndo inaingia katika swala lingine la malezi ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakusanya haya yote, kwamba kwa uchache unaacha mtoto ambao kwamba umemlea kwa maadili mazuri, anaweza kukuombea dua, anaweza at least hayo mambo mengine kama hukubahatikiwa wewe kuyafanya, labda ulikuwa ni maskini, lakini anaweza kukufanyia mambo ya khairi ya kukutimbia visima na sadaka zingine.
malezi. Akayafanya.
Na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine akathibitisha kwamba mambo haya ndio anamfuata mwanadamu. Sema yatba'u, anamfuata maiti anapokufa vitu vitatu: maluhu wa ahluhu wa amaluhu, mali yake na watu wake na ibada zake.
Ndugu zake na amali.
Bila shaka mali yako yote yanabakia nje, na ndugu zako wakiwa na huruma sana, mwisho watalia mpaka pale kwenye kaburi, lakini hawezi kuingia ndani wakakusindikiza.
Wote kabisa.
Lakini amali yako ndio itakayokufa, na amali yako ni haya tuliyotaja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hapa, ambapo kwamba yote yanafungamana na masala ya kijamii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni athari mzuri waziacha kwako, manufaa yako wewe binafsi na wale walioko nyuma vile vile wananufaika. Mtoto mwema watu wananufaika naye, wana sadaka mzuri ulioiacha, watu na elimu ulioiacha, yote watu wananufaika na wewe, thawabu huku za kuendelea
Unanufaika naye kuendelea, na utazipata kwa utaratibu huo. Haya mambo matatu ni mambo ya msingi sana ambayo kama wanadamu tumeghafilika nayo, na wengi tunaghafilika nayo kwa sababu ya ile dhana tu ya kuona kwamba muda wangu bado, muda wangu bado.
bila shaka
Dhana hiyo inatembea sana kwenye vichwa vya wanadamu walio wengi ya kwamba mimi bana bado. Yaani shetani ana hicho kitu anatuwekea hicho, anaturembeshea kwamba bado, bado, bado.
sana.
Tunayasahau haya mambo. Hizi sadaqatul jaria ambazo mara nyingi zinaimbwa, zinapigiwa debe kwa kukwama kwa wenye uhitaji. Yaani sasa hivi unakuta msikiti una changamoto ya maji, maanake imamu sasa ndo ataanza kupiga debe kueleza manufaa ya watu kutoa katika kusaidia kutatua ile changamoto kwamba Waislamu, hii itakuwa ni sadaqatul jaria, itakufaa baada ya wewe kuondoka hapa, au unaweza ukatoa kwa nia ya kufanyia wazee wako, ukatoa. Yani hatujawa sisi ni wepesi wa kufanya mpaka tunapigiwa sana kelele, na pengine hata hizi kelele zisifanye kazi.
Mpaka tu zifanye kazi kama vile
Hizi kelele zinaweza zikapigwa na tukaishia kusikiliza na yakaisha. Umesema kwenye swala la malezi, yaani uzuri wa haya mambo, nilikuwa nataka kuzungumza kwamba haya mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaacha, aliyesema kwamba hivi ndio vitu vitatu vitakavyomfaa mtu baada ya kuondoka kwake, kwa asilimia nyingi vinahusiana.
Allahumma salli wa sallim alayhi,
Yaani ukiangalia sadaqatul jaria hujajaliwa wewe kuifanya, hukuwa na uwezo. Kama utakuwa umefanya malezi mazuri kwa mtoto wako, anaweza kaja akalifanya
itakusimamia hii, ndio bila shaka,
hili bila shaka yoyote. Kuinufaisha jamii katika namna nyingine tu, kwa sababu mtoto hata akiwa, hata yeye pia kama atakuwa hajajaliwa, namna ya miamala yake yeye na watu itakavyokuwa mizuri, atakavyokuwa amepambika na tabia njema, namna ya kwamba yeye hatodhuru watu. Ndio maana mimi nasema hapa kwenye hiki tunachokizungumza kimebebwa sana na tarbia, malezi yamekibeba sana mno, yani malezi yamekibeba.
ndio athari njema sana, ndio bila shaka,
Narudi kwenye malezi, nimekumbuka jambo Shekhe ambalo pia linaiumiza sana jamii zetu katika zama tulizo nazo, na Allah tustiri na tunusuru, kwa sababu hofu yangu Kadri siku zinavyozidi kwenda, pengine athari ya hili jambo inaweza ikawa baya zaidi.
Ndio, ndio.
Limekuwa likipigiwa sana kelele masuala ya LGTB, ni vitu ambavyo vimepigiwa sana kelele, masuala ya mapenzi ya jinsia moja, mahusiano ya jinsia moja, ni vitu ambavyo kwenye tarbia, namna ambavyo upande wetu unatumia nguvu kukemea, kuna upande unatumia nguvu
Sio. Ndio, ndio. Kulihimiza na
kulihimiza. Exactly, ubaya unakuja hapo. Hii tunavyosema kuacha athari njema, maana yake tusipoacha athari njema, kinyume chake kitabaki automatically.
itatokea. Ndio.
Yani tusipokuwa na jitihada za kuacha athari njema, maana yake athari mbaya zitaachika,
Kweli zitaondoka zile ndo
zile zitabaki, yani kinyume chake ndio kitakachotokea. Jambo kama hili la masuala ya mapenzi ya jinsia moja, waume kwa waume kuoana, wake kwa wake kuoana, ni jambo ambalo msingi wake unatoka kwenye malezi, ndio msingi hasa unapoanzia.
Ndio.
Lakini ubaya mkubwa zaidi uliopo katika hili ni kwamba tunapiga kelele ziachwe athari njema.
Ndio.
Maana yake hata kama hapato kuwa na kupigwa kelele kwa kuachwa athari mbaya, sawa, sisi tunapiga ziachwe njema, maana yake hizi kelele zetu zitasikika zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hofu yangu ni kwamba kwa zama tulizo nazo kelele zinapigwa kote, yaani wakati madai maduati wanapambana na kuna wengine, kuna watu wanafanya hiyo dawa yao mbovu hiyo, sijui tuiite nini hiyo, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, inapigiwa kelele, inapigiwa debe na yenyewe.
Na kuna upande mwingine pia ndio, amini ya inapigwa debe nayo upande mwingine. Ndio.
Katika zama kama katika hali kama hizi, Sheikh, kwa wewe kama shekhe, maana nakosa hata la kuzungumza, una kipi cha kuieleza jamii ili tujilinde sisi na vizazi vyetu, tujilinde hizi athari njema tunazozizungumza ziwe katika kuta ambayo kelele zile hazitosikika huku, sababu najua athari ziko namna mbili.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuna kijana hapa ambaye sisi tunamueleza mazuri, lakini kuna kelele nyingine anazisikia zinamueleza mabaya ambayo kwa anavyoelezwa ataelezwa kama ndio mazuri, kwa sababu kwa bahati mbaya pia haya mabaya ambayo pia hizi kelele mbaya atakazokuwa anazisikia hatuzisikia, hawatakuwa wanamuita kama wanamuita njoo ufanye ubaya,
Ndio. Unaona? Lakini ile kwamba wamuonesha na kuzungumza ana ndio mazuri, ndio.
kama vile kwamba bwana haya ndio mazuri, haya unayoeleza. Kwa hiyo huyu ambaye yuko kati atakuwa na kelele mbili, anaambiwa mazuri haya huku, lakini huku pia anaambiwa mazuri haya huku.
Ndio, ndio.
Kipi tukifanye kama jamii ya Waislamu kitakachofanya huyu mtoto awe salama, lakini sio tu kuwa salama, usalama katika namna ya kwamba ajue kwamba mazuri ni haya.
Maji ndio haya, ndio bila shaka. Kwa kweli jambo la kwanza kwamba kila kitu kinainuliwa na msingi, kinajengewa juu ya msingi.
Na
Na mzazi au wazazi wakifanya bidii katika kujenga msingi wa watoto vizuri katika malezi na kuwafahamisha na kuwaweka katika mazingira salama, hii itakuwa ni sababu moja kubwa kwa kwamba itachangia hawa watoto kuweza kufahamu hili jambo ubaya wake. Lazima wazazi wao watakaa na watoto chini, wao watakaozungumza nao na kuwaeleza kwamba asili ya mwanadamu na jinsia ni hivi na hivi na hivi, na ukisikia kinyume na hivi basi ujue kwamba hii sio njia sahihi. Na haya mengi mara nyingi utaona watoto wanapata katika zile taaluma katika mashule ambao kwamba wanakwenda kusoma, kwa sababu hizi siasa leo zimeingizwa mpaka katika mashule.
katika mazuri
Sasa vile vile lazima wewe mzazi utakuwa uko mstari wa mbele kupambania mtoto wako. Kama wewe hapa unajibidiisha kumlea na kumpa mafunzo mazuri, uhakikishe pia pale anapokwenda kusoma anachukua mafunzo gani, kwa sababu wewe ndio wewe unajitahidi, lakini kule unapompeleka mafunzo anayopewa sio
wanajenga huku, kuna watu kule wanabomoa.
wanabomoa.
Na
Sasa mzazi lazima uwe una changamoto ya kupambana na usife moyo kwamba mimi huku najitahidi na vile vile nifuatilie mtoto wangu huko nje anachokwenda kusoma ni nini na anafundishwa nini, maadili anayopata huko ni yapi.
Na usijali lolote, kwa sababu kuna wazazi wengine atapata kwamba ajua kwamba kuna shule fulani watu wanafundishwa jambo fulani na fulani, lakini yeye asiwe na moyo wa kumtoa kwa sababu labda ana maslahi ya kidunia, mtoto wake atasoma atafikia level fulani.
Wanafaulisha zaidi pale ile shule na
Aiwa. Sasa vitu kama hivyo ni lazima mzazi uchukue hatua ya mapema, upambane nayo katika elimu ambayo kwamba mtoto wako anaipata. Kadhalika ufuatilie mzazi ni marafiki gani ambao kwa mtoto wako anasuhubiana nao, kwa sababu hizi pia kuna watu fulani wanatumiwa katika hao hao watoto, wanatumiwa ili kueneza haya mambo na kuyafikisha mbali zaidi katika haya mashule na sehemu zinginezo ambazo za mjumuiko ya watoto. Kwa hivyo mzazi kupitia mambo kama haya ndio itakuwa njia ya kwanza kuwahifadhi watoto wake.
Naam. Naam.
Yeye ajitahidi katika kuwalea na kuwafahamisha yale maadili mazuri, kisha pia ajitahidi mafunzo mtoto wake kule anaposoma. Sasa tukija upande wetu wa Kiislamu, sisi tuna mambo mengine ambayo kwamba ni mazuri zaidi Uislamu wetu umetufundisha, ni kwamba mzazi badala ya yote hayo kufanya, kuna dua ambayo kwamba takiwa awe anaongeza na kuwaombea watoto wake. Na hili bila shaka liko katika dini zote, kwamba ukitaka mtoto mzuri lazima umuombee yale maadili mazuri. Ndio kaona Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu awajalie watoto wake ni wenye kusimamisha swala, ambapo kwamba hili ni jambo moja na pengine jambo dogo.
Moja
Watoto wengi unaweza kuwaona wewe wanaingia msikitini au ni jambo la kawaida labda, lakini ni jambo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huyu mtoto akiwa tayari na mafungamano na Mwenyezi Mungu, anapoweza kuingia msikitini ndio mafunzo mengine mazuri mengi atayapata kule.
Atayapata kule na
Kama kuna darasa, kama kuna mashehe, atakuwa anajua mazuri na nafsi yake itaweza kuchukua mafunzo.
atasikia.
Sasa hili la muhimu kwa mzazi wa Kiislamu, juu ya yote hayo aongeze na dua, afanye jitihada na zile sababu za kibinadamu, kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe atawahifadhi watoto na awe atawa linda na haya mazingira na hizi fikra chafu ambao kwamba leo zinaenezwa, na ajitahidi zaidi kuwafundisha watoto maadili ya Kiislamu na kuwafundisha dini, kuwafundisha Qur'ani, kuwafundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hapa ndiyo kuna mafunzo ambayo kwamba yanamlinda mwanadamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu leo hata sisi Waislamu tumepundukia sana katika kuisoma dunia, ndipo watoto wetu wakaenda wakapata hizo fikra mbaya na hayo fikra chafu, na magharibi wakapata nafasi kuzileta kupitia njia hizo. Sasa Muislamu kwanza jitahidi sana watoto wake wao wanasoma dini, wanaijua vizuri dini, kisha baada ya hapo na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi awe atakuwa mwenye kuwahifadhi watoto na kuwanusuru. Bila shaka dua ya mzazi mbele ya Mwenyezi Mungu haina pazia, inakubaliwa. Hiyo itakuwa wewe ushafanya lile jukumu lako kama mzazi unalotakiwa kufanya. Zaidi ya hapo utamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile alilopanga mwenyewe kupitisha.
Sawa sawa. Nikushukuru Shekhe kwa maelezo mazuri sana ambayo umetoa katika eneo hilo. Kuna eneo ambalo tulilitaja pia mwanzo, ni eneo ambalo kwa zama tulizo nazo kama wanadamu, ni eneo ambalo tunalitumia sana na mpaka wengine imefikia hatua wamekuwa waraibu wa eneo hilo.
Ndio.
Mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mitandao ya kijamii zama tulizo nazo na kadri siku zinavyozidi kwenda inakwenda kuongeza uhitaji. Yani imekuwa ni kitu ambacho sisi kama wanadamu tuna uhitaji nacho katika maisha yetu ya kila siku, katika shughuli zetu.
Ndio.
Iwe ni unafanya shughuli, maana yake unaitumia, imefikia katika hatua haiepukiki, lazima tutaitumia.
Unaitumia kabisa,
Hapa katika kuacha athari njema, mitandao ya kijamii inatakiwa itumike. Vivyo hivyo tusipoitumia katika kuacha athari njema, kinyume chake kama tulivyotangulia kusema, utaacha athari mbaya katika mitandao ya kijamii.
utaacha athari. Ndio.
Na kwa bahati mbaya, mitandao ya kijamii kwa sasa hivi imekuwa ni sehemu ambayo kitu ukikiweka kitaishi, kwanza kitafika mbali, lakini kitaishi muda mrefu, kwa maana ya kwamba kile tulichokuwa tunakisema kwamba hata wewe utakapoondoka kitabaki pale kwenye mitandao ya kijamii.
Kinafika mbali, kitaishi muda mrefu. Kama ni zuri ni mazuri,
Kwa kama ni zuri kitakunufaisha, lakini kama ni baya pia kinyume chake kitahusika.
ni mazuri.
Ili eneo ni eneo ambalo sisi kama Waislamu tusipolipigia mistari mekundu, basi pengine Watu wakadhurika nalo sana baada ya kuondoka, na pengine watu wakafaidika nalo sana baada ya kuondoka.
Ndio. Ndio.
Nataka nikupe fursa hii kupitia Ncha Kali Podcast, hizi nukta zote mbili uzigusie, utoe nasaha katika hizi nukta zote mbili, kwamba mtu atambue ama atakapoondoka hii mitandao ambayo sasa hivi anaitumia ikamnufaisha au ikamdhuru.
Ndio. Nitaanza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili.
Allahu alayhi wasallam.
Mtume asema katika hadithi, man daa ila huda, mwenye kulingania katika uongofu au kwenye jambo la khairi, kana lahu min al-ajri mithla ujuri man amilahu min ghairi an yunqasa au an yanqusa min ujurihim shay'a, mwenye kulingania katika jambo la khairi na zuri, basi yeye atapata thawabu sawa na wale ambao kwamba amewalingania bila ya wale kupunguziwa kitu chochote. Sasa hadithi hii na hadithi nyinginezo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka sunna mzuri na mwenendo mzuri, basi atapata thawabu zake, na vile vile mwenye kuacha athari mbaya au mwenye kuanzisha jambo baya, yeye atapata dhambi za ile kuanzisha na yule atakayekufuata.
Allahu alayhi wasallam. Na atakayefuata.
Sasa Muislamu hususan katika mitandao ya jamii hakukatazwa kutumia, lakini mwenye akili kila siku ni yule anayetumia vitu kwa njia mzuri ambao kwamba itakuwa ni manufaa kwake yeye na kwa mwingine.
Na.
Na Muislamu katika jambo hili atakiwa liangalie sana. Video yote unaiposti wewe, usione kwamba wataka kujifurahisha nafsi yako, lakini hujui athari itakaoacha video ile kwa yule atakayetazama baada yake. Kama ni mbaya, basi ujue ni madhambi unaandikiwa na yanakuingilia katika kitabu chako uko duniani na mpaka utakapokufa, mpaka kiyama kitakachosimama.
Na wakati mwingine nakukatisha kidogo, tutake radhi, alafu utaendelea hapo. Wakati mwingine limetokea, imekuwa ni jambo maarufu sana sasa hivi kwa zama tulizokuwa nazo. Pengine hiyo hiyo video ambayo mtu anaiweka, kwa mfano dada zetu wanaweka video ambazo hawajajistiri, lakini wanajidhihirisha vitu ambavyo havina maana wala msingi yoyote kuvidhihirisha kwa jamii. Na wakati mwingine mtu unakuta anafikwa na umauti, picha hizi hizi, video hizi hizi ndio watu wanazitumia
Ndiyo. Baada ya kuondoka.
baada ya huyu mtu kuondoka, na pengine wanazitumia kwa ajili ya kutolea taarifa kwamba bwana aliyekufa ni mtu fulani, amekufa mtu huyu, kwa sababu mitandao inatumiwa na kila aina ya watu, watu wenye itikadi tofauti tofauti. Pengine mwingine kwa itikadi yake, wewe unapokufa anachukua ile video yako ndio pengine aiweke, aseme RIP, mwingine aseme huyu tulikuwa tukikuzoea ukituburudisha katika eneo hili, nani atatuburudisha tena kama hivi?
Ndio.
Vitu vya mfano huu, vitu ambavyo vyote kwa msingi yani havitokunufaisha chochote, badala yake itakuwa ni kinyume.
Sasa ndio nilikuwa naja hapo katika mazungumzo yangu mimi kwamba hii ni iliyotaja kwamba ni jumla, kuna video za watu wa kawaida. Sasa kuna wale ambao kwamba wanajiposti wao mwenyewe binafsi, kwa sababu unaweza ukaposti kitu ambacho kwamba si chako wewe umekifanya, content si yako, lakini ya mtu, lakini na content ile ikawa si mzuri.
Naam.
Sasa mjua ambao kwamba unaopeleka sawa, mfano katika mambo kama hayo uliyotaja wewe ya LGBTQ na mambo mengine ambayo kwamba labda sio mazuri, yanatoa mafunzo mabaya kwa hewa.
Kuna ujumbe mbovu unaupeleka. Bado
Sasa hiyo athari mbaya wewe utapata, yule aliyoifanya yeye anapata madhambi, na wewe kwamba unaichukua sasa unaisambaza yale, unapata madhambi, na yote ambayo kwamba atakuwa ataichukua ile kuisambaza kupitia mikono yako, labda alipata kwako, dhambi inaendelea ila qiyami saa.
unapata dhambi itaendelea hivi. Subhanallah.
Sasa kuna na hatari hivyo wanavyosema kwamba wale ambao kwamba wanajiposti wao wenyewe binafsi, hususan madada, hata leo wanaume pia wamekuwa wanafanya vituko sana katika mitandao.
Sana.
Aiwa, mtu amebadilisha jinsia yake au anavaa nguo ambayo kwamba sio za jinsia ya kiume, mwanamume anavaa nguo za kike, anabadilisha na yani anabadilisha maumbile aliyomuumba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Na wakati mwingine hata mwanaume naye anajiweka uchi.
Aiwa, anakusudia kama hivyo ku comedy, kufurahisha watu na kuchekesha watu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile ni laana. Mwenyezi Mungu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, laana Allahu almutashabbih Almutashabbihatu min arrijali min an-nisa'i birrijali walmutashabbihuna min arrijali bin nisa'i, wanawake wanaojifananisha na wanaume na wanaume wanaojifananisha na wake.
Min ar-rijal bin-nisa.
Sasa wewe unaona kwamba ni jambo la kawaida, unafurahisha, unapata labda viewers, unapata followers, unapata pengine shilingi 2, 1, 3 katika huu ulimwengu, lakini hujui athari mbaya ambayo kwamba utaiacha, kwamba jambo lile litakuwa ni dhambi unaandikiwa wewe uko duniani na baada ya kufa kwako, na kila lile jambo likisambaa kwa wingi, ndio kadri ya wewe unavojitengezea mazingira mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kingine kwamba kuna wanaoinuka wanakuona wewe unafanya hilo jambo. Sasa kuna watu wanapenda au wanavutiwa, anaingia katika hilo jambo kupitia wewe. Yeye alikuwa naye anatamani kufanya comedy, lakini katika comedy aliyoangalia ameona kwamba mimi comedy yangu nijifanye mwanamke kama mtu fulani, au kama ni mwanamke anaona kwamba mimi nataka niingie social media niwe famous kwa sababu nimeona mtu anajiachilia uchi, anavaa nguo ambapo kwamba si za maadili, anaposti video za kucheza. Sasa na yeye akakuiga wewe ili na yeye aje awe kama wewe. Sasa tayari athari mbaya umejiwekea wewe, unaharibu jamii, kisha unaweka athari mbaya katika maisha yako hapa duniani na kesho akhera.
Hapa duniani na akhera.
Ni athari mbaya zile video zikiendelea, wewe unapata madhambi na unaandikiwa, na ufahamu kwamba uko hai sahihi, una nafasi labda unaweza ukazifuta. Mimi nasaha inatoka kwa wale ambao kwamba wanafanya mambo kama haya ambao kwamba ni Waislamu, uko hai sahihi, unaweza ukazifuta, unaweza ukarudi nyuma, na si lazima uingie katika mtandao ufanye hiyo. Kuna mambo mengi ambayo kwamba unaweza ukayafanya, aiwa, na kama ni comedy pia unaweza ukafanya, lakini bila ya kujivunjia heshima yako, bila ya kama mwanamke, bila ya kujionesha uchi wako.
Unaweza ukafanya.
Watu wanatakiwa watumie hii mitandao vizuri. Ni Muislamu mwenye akili ni yule kwamba atatumia mitandao hii vizuri, sawa. Katika pumbao ingia, kuna comedy uangalie, lakini kwa njia mzuri. Lakini kinyume chake ukitumia vibaya itakuwa ni athari mbaya, unaiacha, unaharibu jamii, alafu vile vile na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umejiwekea hisabu ya madhambi ambayo yanaendelea mpaka siku hiyo utakaofufuliwa. Bila shaka hutoweza kuvumilia au hutoweza kuhimili adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa yale madhambi kwamba umejituma katika jambo kama hilo.
Sawa sawa, shukran sana mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia Ncha Kali Podcast. Huyo ni Sheikh Mustafa Nurain Hussein ambaye tuko naye leo katika Ncha Kali Podcast, na tunazungumza kuhusiana na kuacha athari njema kama ambavyo umeweza kutusikiliza na kututazama tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunaelekea ukingoni. Shekhe, muda kidogo unatutupa mkono na tunalazimika kuelekea katika kuhitimisha kipindi chetu, podcast yetu hii ya Ncha Kali Podcast. Katika kuhitimisha, swala zima la kuacha athari njema, tumeona umuhimu wake, tumeona faida zake na tumeona hasara za kuto kufanya hivyo. Nikupe fursa hii mwisho kabisa, ikiwa ni katika kuhitimisha podcast yetu hii ya leo, uweze kutoa nasaha zako kwa jamii kwa ujumla wake kuhusiana na suala zima la kuacha athari njema. Maneno yako uligusia mwanzo, ulisema ya kuwa maisha tunayoishi hapa duniani ni mafupi, na kwa hesabu ndogo unaweza ukapiga tu kwamba tuna uhakika sana haswa sisi ya kuwa haya tunayoishi duniani ni mafupi. Tuna uhakika bila shaka yoyote maisha tutakayoishi duniani ni mafupi kuliko hayo ambayo tunaendea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunajiwekea hapa na huko tunapokwenda.
Kwamba
Sheikh, nikupe fursa hii uweze kutoa nasaha zako kwa ujumla kwa wanaotutazama na kutusikiliza katika Ncha Kali Podcast.
nikimalizia katika mazungumzo yangu haya yote, mimi natoa nasaha kwa wanadamu wote na jamii zote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Athari njema utakapoiacha, manufaa yake yatakupata wewe ukiwa uko hai hapa hapa duniani, na vile vile ukiondoka, watu kukutaja kwa uzuri sio jambo dogo.
Kabisa.
Ukiwa umeacha mtoto wako mzuri, ana maadili mazuri, hamuudhi mtu yoyote, hii tayari ni faida katika jamii. Hata kama hana manufaa yote anayoyafanya, hana manufaa kwamba ni mutaaddi, yani yanakwenda kwa watu wengine, lakini yeye yuko haharibu kitu, hadhuru mtu, tayari ni athari njema umeiweka katika ulimwengu.
Hadhuru mtu. Naam.
Ndo ukaambiwa kama huwezi Kutengeza, basi usichangie katika kuharibu.
Kuharibu, naam.
Sasa hii ni katika moja, lakini ikiwa utaweza kufanya mengine zaidi mazuri, basi itakuwa ile athari yake ni pana na watu watanufaika. Mitaani tutakuwa tuna usalama sisi vijana. Kama umeacha jambo la kheri la ukiacha vituo vya afya, umeacha sehemu za watu kuweza kufaidika, bila shaka hivi vitakuwa vina manufaa kwa watu wengi. Na Muislamu hususan tukimpa yeye ni kwamba azingatie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume yake kwamba nyinyi mtakuja kufa kisha mtakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mazuri ndio ambayo kwamba yatamsaidia mwanadamu. Na ikiwa umri wake ni mfupi, hapa Mtume asema umri wa umma wangu ni baina ya miaka 60 na 70, lakini maisha ambayo kwamba utaishi kwenye barzakh ni zaidi ya hapo.
Naam.
Kwa hivyo kile ukijiwekea akiba mzuri ndivyo unavyojengea akhira yako na kujaza kitabu chako cha mambo mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yote kama tulivyotaja ameyakusanya katika hadithi hii ambapo kwamba imekusanya mambo yote.
Alaihi wasallam.
Idha mata ibnu adam au al-insan inqata amalu illa min thalath, mambo matatu: sadaqatun jariya, jambo la kusaidia jamii, ilmun yuntafa'u bihi, ya kusaidia wewe nafsi yako kadhalika na jamii, au amal au waladun salih yad'u lahu, mtoto mzuri akuombea wewe dua ili huko ulipo uwe katika mazingira mazuri.
Illa min thalath. Yad'u lahu.
Kwa hivyo nasaha yangu ni hii kwamba mtu ajitahidi kadri anavyoweza atende yeye jambo ambalo kwamba litakuwa ni athari njema baada ya kufa kwake, atatajwa vizuri na litamuendelezea mazuri yake na kheri zake ambapo kwamba anatakiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azikute katika yale mazuri ambayo kwamba anayafanya. Inshallah nafikiri haya itakuwa yatosha katika haya mazungumzo niliyozungumza. Jazakallah khair.
Shukran sana Sheikh, shukran sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, ni nasaha hizo zikiwa ni nasaha za kufungia podcast yetu kwa siku ya leo. Tulikuwa naye Sheikh Mustafa Nurain Hussein kama ambavyo umeweza kumsikia. Sheikh, Allah akulipe kila la kheri kwa muda wako na kwa mengi ambayo umetueleza.
Amin ya Rabb sote.
Tunaomba Allah ajalie yakanufaisha umma mpana ambao umefuatilia podcast yetu hii ya Ncha Kali, na tunaomba Allah akulipe kila la kheri.
Amin.
Mtazamaji, na wewe pia una wajibu wa kuyafanyia kazi haya yote ambayo umeweza kuyasikia katika mazungumzo yetu ya leo yaliyokuwa yakihusiana na suala zima la kuacha athari njema. Umeweza kusikia umuhimu wa wewe kufanya hivyo, lakini umesikia pia hasara ambazo utazipata kama hutofanya hivyo. Tumwombe Allah atujalie tuwe ni wenye kufanya hayo, tuwe ni wenye kuacha athari njema kwa jamii zetu. Baada ya kusema hayo, mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa naye Sheikh Mustafa Nurain Hussein katika Ncha Kali Podcast. Hatuna la ziada, tukusihi tu uwe ni mwenye kufuatilia mfululizo wa podcast zetu ambazo tunazifanya kupitia katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la ADPlus Swahili, lakini pia katika podcast platforms ikiwepo Google Podcast. Kote huko utatupata kama ADPlus Swahili. Baada ya kusema haya, tuna la ziada, tunakuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.